Assalamu alaikum Matinga, umeshindaje?
Waalaikum salam, mshindaji wewe. Mimi upande wangu niko poa na sijajua upande wako wewe vipi, na kuna usalama?
Ndiyo, ni salama, japo sio salama sana kiukweli, siko sawa. Na unajua kwa nini siko sawa? Matinga, mimi nimekuita sehemu kama hii nikwambie tu kitu kimoja. Nimeshindwa kuzizuia hisia zangu. Najua huwezi kunielewa nachokimaanisha, lakini unajua mimi nimetokea kukupenda sana na hilo unalijua. Nishajaribu kuonyesha dalili zote za kwamba mimi nakuhitaji, lakini ndo kwanza hata unijali. Matinga, naomba uniambie ukweli, unanipenda au haunipendi? Nimeshachoka kujicholesha kila siku. Kila nikikufuata unaniona mimi sijui malaya, lakini unajua mimi sio malaya, ila ni hisia zangu zipo kwako. Matinga, usisahau kama mapenzi ni hisia, na hisia zangu ndo zimezama kwako. Au kosa langu ni kukupenda wewe?
Aisha, naomba utambue kitu kimoja. Kwa sasa mimi siwezi kuwa na mpenzi. Kulinganisha maisha yangu mimi sio mazuri. Wewe unatokea kwenu pazuri, una gari, una nyumba, una maisha mazuri, unalala unakotaka, unakula chakula unachokihitaji. Sasa kwangu umependa kitu gani? Kwa sababu nikijiangalia sina hadhi kabisa ya kuwa na wewe. Usidanganyike na hizi nguo. Nguo yenyewe naivaa mara moja kwa mwaka. Mara nyingi mimi ni kuvaa manguo yaliyochanika chanika, nywele zangu zimechakaa kama unavyoweza kuniona, sina maisha. Ndo kwanza najitafuta. Aisha, nikisema nakupenda, nitakutunzaje mimi? Wewe ni mwanamke unahitaji matunzo. Nitawezaje kukutunza? Aisha, jaribu kuangalia mtu ambaye mnaendana na kuelewa sana unachokimaanisha, lakini na mimi nielewe ninachokwambia.
Kwa hiyo unataka kumaanisha maskini hana hadhi ya kupendwa, si ndio? Na aliyekuambia kwamba wewe ni maskini ni nani? Ni vile tu muda hujafika wa kufanikiwa. Matinga, tambua kwamba una miguu miwili, una mikono miwili, kichwa kinafanya kazi. Ipo siku utapata, usijikatie tamaa. Sijui unanielewa vizuri, lakini unajua mimi nakupenda sana, wala sihitaji hata siku moja nikukose. Haijalishi watu watanichukuliaje, haijalishi watu watasema nini juu yangu, lakini mimi nakupenda sana, nakupenda tena nakupenda sana. Tafadhali jaribu kufikiria hisia zangu, usijifikirie upande wako wewe tu. Jua mimi nakosa usingizi kwa ajili yako, si ndio Matinga?
Ndiyo, upo sahihi kusema hivyo, lakini fikiria vizuri. Babako ni mtu mwenye hela, anaweza kunifanya chochote kile ambacho nakihitaji, na anaweza kunipoteza kabisa nisiwepo kwenye ulimwengu. Hivyo nafikiri mimi siyapendi maisha yangu. Ndiyo, mapenzi yana nafasi, lakini uhai wangu tena una nafasi. Itakuwaje akija kujua kama mimi na wewe tuna mahusiano? Unataka nije kupigwa risasi ya mchana kweupe? Mamangu ananitegemea licha ya shida zangu nilizonazo, lakini mimi ni tegemezi kwenye taifa hili. Nina wadogo zangu, nina wazazi. Mamangu ni kilema kama unavyoweza kujua. Wewe ni mtoto wa bosi. Jaribu kuangalia hadhi yako Aisha. Sipendi kuja kuharibu future yako baadaye. Nielewe tafadhali. Ila usife moyo, nipe muda kidogo. Kisha nilitafakari hili swala, baadaye tutawasiliana. Bye bye. Aisee, jamaa yangu, nimekuita hapa mimi na shida moja, tena shida kubwa sana, kubwa sana. Si unajua yule mtoto kigogo pale mtaani kwetu? Ndugu yangu acha tu. Kila siku nakwambia huwaga ananifuata, ananieleza kwamba ananipenda. Lakini mimi naogopa sana ujue, yaani babake akijua sina uhai, ananiua yule mzee. Sasa binti anasema ameshanipenda vya kutosha, ameshavumilia vya kutosha, anachokihitaji ni jibu lake tu. Ona rafiki, mimi nitafanyaje? Hebu unipe ushauri rafiki yangu, maana mimi naogopa kupoteza maisha yangu kama unavyojua. Mimi ndo nategemewa pale nyumbani. Au unasemaje wewe? Unaona sasa ujinga wako? Unaona sasa ujinga wako wewe? Mimi kila siku nakwambiaga. Bahati kama hizo mimi siwezi kuzichezea. Unaona sasa ulivyo na shida zako hizo. Ukimkubali hilo unakuwa tajiri. Unaona? Matinga, hebu amka, amka. Unafeli wapi? Ila Umeongea point. Yule mzee kwa anakushuti yule, hana mchezo. Sasa mimi nahofia kitu kimoja, usije ukafa maskini. Wakati sababu ilikuwepo kabisa wewe ya kupata pesa. Uoga wako ndo maskini wako Rose Muhando aliimba. Unaona bwana? Hebu kubali uwe naye, ubadilishe maisha yako. Yaani wewe shida yako mzee wangu, unachukulia vitu kirahisi yani. Kirahisi, wewe unasema hey, kubali, oh utakufa maskini. Ufikiri uhai wa mtu mwanangu. Yaani unawaza tu pesa. Lakini inabidi ujue kwamba nje ya pesa kuna maisha mengine. Haya sawa. Leo nimemkubali. Babake anajua, unafikiri inakuwaje? Hebu acha ujinga ndugu yangu. Hebu nishauri mimi nifanyeje? Hapa nachokihitaji ni mawazo yako. Sasa unapoanza kuniambia mara ho utakufa maskini, mara uoga wangu, huko naenda mbali bwana. Hebu nipe mbinu nifanyeje? Nachokihitaji hapa ni mbinu.
Shoga yangu, leo kuna nini? Mbona umejifungia chumbani muda wote hautoki? Kuna nini leo? Hatuambizane. Kama kuna shida sema, tusaidizane hata mawazo, tuone tunafanyaje. Tatizo lako ni tatizo langu pia. Ila unapokaa kimya unanichanganya mwenzio. Unajua mimi sijakuzoea hivyo Aisha. Ho ho, ushindwe kusema. Huenda hata ningekupa ushauri wa mawazo, shauri yako. Wewe acha tu shoga yangu, yaani wewe niache tu. Hapo nilipo na mawazo, kichwa changu hakiko sawa. Kama nilivyowahi kukueleza kwamba kuna mtu nampenda. Leo nimemfuata nikamweleza ukweli. Ila cha maajabu anadai kwamba yeye ni maskini hawezi kuwa na mimi. Ina maana mimi hisia zangu haziheshimiwi, si ndio Esther? Kwamba mimi siwezi kupendwa sasa. Au sababu tu ni awe mautajiri ya baba ndo nafanya mimi nisipate mpenzi ambaye namuhitaji. Pesa ni za baba na mapenzi ni ya kwangu mimi. Nahitaji kuwa na mtu ambaye namuhitaji. Nampenda sana Matinga, ila yeye anaonyesha kabisa kutokunipenda. Na kigezo kikubwa ni kwa sababu eti sisi ni matajiri, yeye ni maskini. Eti hana hadhi ya kunipenda mimi kweli. Kiukweli mimi sio siko sawa kabisa. Shoga yangu, kumbe hilo ndo linakusumbua. Hata usijali. Mi Matinga sinamjua. Na naongea naye. Basi wewe usijali, kila kitu kimeshaisha. Mi nitamfuata, nitamweleza ukweli. Atanielewa tu. Kwani mapesa ni kitu gani? Mbona pesa zinatafutwa? Kwani yeye ni kilema? Si mtu mzima na miguu yake miwili na mikono yake miwili. Kwa nini ajikatie tamaa sasa? Ila usijali rafiki yangu, mi niko upande wako na nitahakikisha nakuwa wako Matinga. Huwezi ukahuzunika hivi mimi nakuona rafiki yangu. Lazima nikamwambie. Nikienda tu sokoni lazima nipite kwao. Sina pajua. Wewe hata usijali yani.